Wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Utakasifu wa sifa ni wa Mwenyezi Mungu, na sifa zote ni za kwake. Utakasifu wa sifa ni wa Mwenyezi Mungu mkuu mkuu. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina. La ilaha illa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia dalili za mwanamke aliyeolewa na jini mahaba. Dalili za mtu au mwanamke aliyefunga ndoa na jini mahaba.
Jini mahaba. Dalili ya kwanza, tukiingia katika mada, na kwa sababu Abu Sunna amefika, kabla sijaianza tutamsikiliza kidogo, alafu muda ukiruhusu tutakumbushana. Naam, dalili ya kwanza ya mwanamke aliyefunga ndoa na jini mahaba, kwa maana aliyeolewa na jini mahaba, kupenda kulala mara kwa mara, haswa mchana. Kupenda kulala mara kwa mara, haswa mchana. Ukijiona wapenda kulala mara kwa mara, haswatan mchana, ujue umeolewa na jini mahaba. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kukosa usingizi usiku. Kukosa usingizi usiku, sio mchana, usiku, ni miongoni mwa dalili za mwanamke aliyefunga ndoa na jini mahaba, kukosa usingizi usiku. Dalili ya tatu, kukaa masaa mengi chooni. Yaani ukiingia chooni hutoki mpaka upigiwe hodi. Kukaa masaa mengi chooni, ukijiona wapenda kukaa sana chooni. Tena mwingine anapiga anaingia na simu anachati kule kule chooni, mwingine na sigara anavutia kule kule chooni, mwingine gazeti asomea kule kule chooni, na gazeti anasoma yuko chooni. Yaani harufu mbaya zote zile za chooni yeye kwake anaona kama kawaida. Kwa hiyo dalili ya tatu, kupenda kukaa masaa mengi chooni. Ukiona mtu akiingia chooni akaa sana, ujue huyu amesibiwa na jini mahaba. Dalili ya nne, kukataa kuolewa bila ya sababu za msingi. Kila mchumba akija humtaki, unamuona mbaya. Kila mchumba akija unamuona mbaya. Ukiambiwa kuolewa hutaki, sababu za msingi hauna, basi ujue umesibiwa na jini mahaba. Naeleweka uzuri eh? Kukataa kuolewa bila ya sababu za msingi. Dalili ya tano, kuwa na hasira sana bila ya sababu. Ghadhabu, kuwa na ghadhabu, unaghadhibika mara kwa mara, unakuwa na hasira bila ya sababu za msingi, hakuna, wewe wakasirika tu, mahasira yanakujaa. Ukijiona una hali kama hizo, ujue umesibiwa na jini mahaba. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la taghdab, usikasirike. Sawa eh? Usiwe na dasturi ya kukasirika. Kwa hiyo kujikuta mwenye hasira mara kwa mara na ghadhab, jambo dogo wewe wakasirika, ujue umesibiwa na jini mahaba. Dalili ya sita, kuota wafanya tendo la ndoa. Kuota una ujauzito, kuota unanyonyesha mara kwa mara, Ndoto kama hizi kama zinajirudia rudia, sio umeota siku moja tu kwamba ndio una jini mahaba, lakini kama zinajirudia rudia ndoto kama hizo, ujue umeathirika ama umesibiwa na sheitani mahaba. Naeleweka uzuri eh? Kuota unafanya mapenzi, kuota una ujauzito, kuota unanyonyesha mara kwa mara ni alama za mtu aliyesibiwa na jini mahaba. Dalili ya ngapi? Ya saba, kuingia kwenye hedhi bila ya mpangilio. Kuingia kwenye hedhi bila ya mpangilio ni katika dalili za mwanamke aliyeolewa na jini mahaba, kuingia kwenye hedhi bila ya mpangilio. Dalili ya nane, kukosa hiyo hedhi yenyewe. Wakati mwingine unakosa, unakata miezi mitatu, miezi sita, mwaka mzima hujapata hedhi. Sawa jamani eh? Ni miongoni mwa mtu aliyesibiwa na jini mahaba, kukosa hedhi. Ujue umeolewa, ukijiona upate hedhi wewe ujue jini mahaba amesha kuoa. Dalili ya tisia, kupenda liwati, kuingiliwa kinyume na maumbile. Kupenda kuingiliwa kinyume na maumbile ni katika alama za mwanamke aliyefunga ndoa, aliyeolewa na jini mahaba. Kupenda kuingiliwa kinyume na maumbile. Naeleweka uzuri? Ni katika dalili za mwanamke aliyeolewa na jini mahaba. Dalili ya 10 ambayo tutaifanya kuwa ni ya mwisho ni kukosa hamu ya tendo la ndoa ukiwa na mume wako. Ile hamu ama ladha ya tendo la ndoa kukosa. Unafanya tendo la ndoa na mume wako, lakini ile ladha hupati, ama hata haufanyi kabisa, ile hamu na mume wako hauna. Au mume wako akiwa kazini unamtamani, unatamani arudi haraka, tena unaona anachelewa, unatamani harudi haraka ili mmung'unye ubuyu, lakini akirudi huna hamnaye. Akiwa kazini wampigia simu, unamaliza majina yote kumwita hani, switi, my dear, majina yote mazuri, my apple, my chapati, majina yote mazuri wamwita, lakini akirudi nyumbani unaona kama ameingia simba, waona tafrani tafrani. Basi hiyo ni katika dalili za mwanamke aliyeolewa na jini mahaba. Sasa ni halali kuolewa na jini mahaba? Ni halali? Au mwanaume kumuoa jini ni halali? Ni haramu? Sawa eh? Kuolewa na jini mahaba ni haramu. Ukijiona una moja kati ya hizi dalili, na jini mahaba ana tabia kuvuruga mipango ya ndoa. Sawa eh? Huwa anavuruga mipango ya ndoa. Inaweza ikapangwa mipango ya ndoa, mchumba kaja, mmeonana, mmependana, ikapangwa tarehe ile ya ndoa, basi ikikaribia ile tarehe mipango inavurugika. Jini mahaba ana tabia hizo, na hakuna anachopenda jini mahaba zaidi ya uzinifu. Ndo anachopenda watu wafanye zinaa. Wakifanya zinaa, jini mahaba yeye anafurahi, anasikia raha.
Na zinaa tumekatazwa. Allah katika sura ya 17 aya ya 32 anasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zinaa, sababu ni uchafu na ni njia mbaya. Zinaa inaondoa heshima, inadumisha ufukara na inapunguza umri. Mwenyezi Mungu atusamehe tuliyoyafanya mabaya na atuhifadhi tusifanye mabaya kama hayo ya zinaa. Sawa eh? Zinaa inaondoa heshima na inapunguza umri na inadumisha ufukara. Mtu anakuwa fukara kwa sababu ya zinaa. Ndio leo nakuta mtu anaweza akamuhonga mwanamke hata 50,000 ya Kenya na akamwambia hii 50,000 utakunywa soda tu. Sasa hiyo soda inayouzwa chupa moja 50,000 duka gani? Hata uko supermarket haiuzwi chupa moja ya soda 50,000. Tena hata mtu anaomba na samahani hapo, anaomba na msamaha, anahonga 50,000, anaomba na msamaha kwa sababu kaambiwa maneno mawili tu, silali na kuota wewe na kinywa maji na kuona kwenye glasi. Basi mtu anahonga gari kwa sababu silali na kuota wewe, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Haya, mtu hajalala amekuotaje? Mtu anakwambia unajua mimi silali na kuota wewe, yeye hajalala, wewe kakuotaje? Kama hakudanganyi huyo. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi, wewe umegeuka, umekuwa chura. Chura si ndo muda wote anakuwa kwenye maji. Wewe eti nikinywa maji na kuona kwenye glasi, si urongo huo? Basi mtu akiambiwa maneno kama hayo anahonga. Hata nyumba mwanamke anamjengea na anamuomba na msamaha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atukinge na zinaa na machafu yote tuliyoyafanya, Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hiyo jini mahaba hakuna anachopenda zaidi ya uzinifu. Anapenda watu wafanye zinaa, na zinaa ni deni. Ukilikopa ujue wewe ukizini na mume wa mtu, ujue naye kuna mwanamke atazini na mume wako. Sawa eh? Wewe si mwanamke, kuna mwanaume wa mtu labda kaoa huko, wewe ukaenda ukazini naye ukamshawishi shawishi na nini, ukamtamanisha tamanisha, mara umemkalia vibaya mbele yake, jamaa akashindwa kustahamili, kafanya zinaa, basi ujue na wewe kuna mwanamke atazini na mume wako. Na mwanaume kadhalika, akizini na mke wa mtu, basi na yeye kuna mwanamume atazini na mke wake. Azina dainun, zina ni deni, ukilikopa ujue litalipwa na watu wako. Naeleweka uzuri eh? Sahaba mmoja alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nipe idhini ya kufanya zinaa, niruhusu mimi nifanye zinaa. Mtume akamuuliza, utakuwa radhi akiziniwa mama yako? Yule sahaba akasema, la ya Rasulullah, sipo radhi. Akaambiwa, kadhalika na watu hawako radhi mama zao waziniwe. Akamuuliza tena yule Mtume akamuuliza tena, haya, mama yako hataki aziniwe, utakuwa radhi mke wako aziniwe? Akasema, la ya Rasulullah. Mtume akamwambia, basi hata watu pia hawako radhi wake zao waziniwe. Akamuuliza, utakuwa radhi dada yako aziniwe? Sahaba akasema, la ya Rasulullah. Mtume akamwambia, basi kadhalika na watu hawako radhi dada zao waziniwe. Utakuwa radhi shangazi yako aziniwe? La. Akaambiwa, kadhalika na watu hawapo radhi shangazi zao waziniwe. Binti yako? La. Akaambiwa na watu pia hawapo radhi binti zao waziniwe. Sawa eh?
Kwa hivyo mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamshika kifua yule sahaba akamwombea dua, akasema Allahumma, Allahumma ihfadh qalbahu, Allahumma ihfadh qalbahu wa hassin farjahu wa tahhir farjahu. Hakadha inasema kama vile dua kwamba Mwenyezi Mungu hifadhi tupu yake huyu asifanye zinaa mpaka anakufa. Kaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi yule sahaba mpaka anakufa hakutamani tena mambo ya wanawake. Kwa hivyo jini mahaba huwa hana analopenda zaidi ya uzinifu, anapenda watu wafanye zinaa na kumfanya mtu akakosa kuolewa ama kuoa au akachelewa. Mwingine anachelewa tu, lakini mwingine haoi kabisa mpaka anakufa kwa sababu ya jini mahaba kamzuia asioe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi ya mashaitani au mahaba, sijui majini gani nani nani, maiti nani nani. Mwenyezi Mungu atuondoshee mashaitani katika miili yetu. Naam.